Suala la usalama katika eneo la Lamu limekuwa kizungumkuti kufuatia uvamizi wa mashambulizi ya mara kwa mara ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Waziri wa Ulinzi Aden Duale akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa barabara ya Lamu Mashariki amewasihi viongozi wa Lamu kuacha matamshi ya uchochezi ambao unaweza kuzua uhasama baina ya jamii zinazoishi kaunti ya Lamu. Duale vilevile amewaomba viongozi hao kufanya kazi kwa ushirikiano na vitengo vya usalama ili kukabiliana na vilivyo na kundi la wanamgambo la Al-Shabaab.
Ni katika uzinduzi wa barabara ya Lamu Mashariki ambapo Waziri wa Ulinzi Aden Duale amewaomba viongozi dhidi ya matamshi ya uchochezi, huku pia akiwaomba kuungana na vitengo vya usalama kwa misingi ya kupigana na kundi la Al-Shabaab, akiongeza kuwa shughuli zitaimarika katika bandari ya Lamu na ajira kupatikana kwa vijana.
Pia viongozi wa Lamu walinde ulimi wao na matamshi ambayo watasema. Tunataka watu waungane, makabila zote, dini zote, watu wa Lamu. We have one common enemy called Al-Shabaab. Mheshimiwa Rais, mimi ningewaomba viongozi wa Lamu kuanzia MCA mpaka governor, ni sharti waungane kwa misingi ya kupigana na Al-Shabaab.
Aidha, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ameunga mkono kauli ya Aden Duale akiwasihi viongozi wote kushirikiana na kutowatenganisha wakazi wa Lamu kwa misingi ya dini na kikabila, huku akiongeza kuwa adui mkubwa eneo hilo ni ugaidi na umaskini.
Mheshimiwa Rais, nataka nikubaliane na viongozi walionena mbele yangu, hasa Waziri Duale ambaye wametuuliza tukiwa viongozi, hasa viongozi wa hapa Lamu, tuna changamoto la mambo ya ugaidi na utovu wa usalama. Nitajiunga na Mheshimiwa Duale kuwauliza hasa viongozi wetu hapa Lamu, tusiwatenganishe wananchi wetu kwa misingi ya dini.